Wapendwa katika Bwana ambao ninapenda sana na ninawasalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo kuhusu theme wala mada yenye tuko tunasema madhara ya bunene, nilipenda nioneshe kidogo kuhusu sport wala kazi sport, tuseme mazoezi inaweza ikatusaidia kulite wala kupiganisha hiyo kunenepa ambayo inaleta mara sana magonjwa na madhara, na inatutuma tusikue en bonne sante, inatutuma tusikue vizuri kimwili. Kama vile tulivyosema, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, yafaa tuulinde, tuukinge, tuuchunge kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Hapa niko napenda kutengeneza kukoropa. Sasa niko nafyagia kidogo na voilà, niko nafyagia na baadaye kukoropa. Sasa nimejiswali mambo mengi. Naona wakati wa zamani, wakati wa mbele, batate yetu, bamama yetu, wala kuma mingini fasi fulani fulani, hawakukwaka na hii masisteme ya kukoropa hivi na wanasimama na mara kwa mara, sijui, lakini hawakuwa wanalia sana, oh migongo, oh hivi na hivi. Ndio ma exceptions zinakuwaka na magonjwa zinakuwaka, lakini hata si butoto yetu yote tulikomala hatukuwa tunakoropa bya hivi. Kukoropa yetu ilikuwa kukoropa na kikoropo bila hivi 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 vya mupya vya bazungu. Siseme kama ni vya mbaya, hapana. Tulikuwa tunafyagia, kafyagio kangu kalishaisha na hii mafyagio ya hivi tunafyagia kabisa, tunafyagia na tukakomala vile, tunakoropa na kikoropo hivi, tunakoropa na pia tulikuwa tunakoropa chini mpaka hivi, tuko tunakoropa, tunakoropa na tunafanya sport en même temps, mayani na tumbu na nini vyote vinafanya kazi hivi. Na nilikuwa naona ni sport ya mzuri, mimi siku vinaweza nishinda juu si vizuri tena. Na mimi naona zaidi kwa mama kukoropa ya hii modele na tumbu yako ni kama vile unaingiza ndani, unaisukuma ndani na uko na koropa, inakusaidia kufanya kazi usafi en même temps mwako, na inakusaidia kujichunga en bonne santé, kujichunga mzuri. Kazi ni kitu ya muhimu sana. So wengi wamekuwa wazembe, hawafanyi tena mazoezi kwa kufanya kazi. Ndio wamoja wanaenda katika mafasi ya mazoezi. Mimi sikatai mimi, lakini mimi siendaki. Nilionaka mimi naambiaka wamoja, fanya kazi, fanya mazoezi, ukimbie, utengeneze nyumba yako, utumike kwako, uende mshamba, inakusaidia zaidi. Na kama unaweza ongeza kule kwenye utaenda, kama utaenda kufasi ya sport, kama utaenda kufasi ya kukoga natation, okay, ile unaifanya mwenyewe. Lakini mimi binafsi napendeza kufanya kazi. Nilikuwa nasema mambo mengi hapo mbele, mambo mengi sana hapo mbele yalikuwa yanatusaidia sana. Hata ile kwa watoto masport tulikuwa tunafanya ya kucheza kabumbu, ya kaloke kaloke tusa, kucheza kaloke, kucheza loko. Ningali nitaonesha kidogo. Kumbe ilikuwa inatusaidia ku sport, lakini hatukuwa tunajua. Hii masiku ndio nilikuwa naikala mimi nasema Kumbe tulikuwa tunafanya hivi juu ya hivi juu ya hivi juu ya hivi, kumbe vyote vilikuwa mzuri kuafya. Ninatuma mavitu vibaya yenye ulikula, matoxines kama manini, unakuwa unavitosha, sababu unatumika, unatranspire, unatingizika, inakusaidia sana. Na kuko engine système tuseme ya ceinture, ile ceinture nitabaonesha. Voilà. Na mara natafuta onesha hapa nako mshamba. Mara ukiwa kwenye shamba ukitaka unaweza tengeneza, unatia magants wala unatumika vile mimi nafanyaka vyote, lakini ni mzuri kameme kuprotéger kama ni magodio tusa ni mzuri kuprotéger. Wakati uko nalima uko natengeneza shamba, ni mzuri unatengeneza na abdominaux yako unaisukumia ndani. Unakuwa unafanya kazi na unasukuma abdominaux yako ndani, sababu mtu anakwaka selon position yenye unaipatia posture. Ndio anakuwa anatuambia tuko tunatembea tout droit. Mbele tulikuwa tunafanya maexercice tunafanya hivi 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 kumasomo, lakini unapaswa kusimama tout droit juu mara hata ukisema ufanye sport la uko nakimbia, lakini unakimbia hivi, mgongo yako itabakia hivi. Wala ukisema unafanya sport unafanya kifua hivi, uko nakimbia, kifua yako itabakia hivyo. Yaani ni mzuri kila kitu yenye uko nafanya ukuwe unabakia droite wala droit, kisha unafanya kazi. Na kuba mama ba mingi naonaka banakuwa nafanya kazi vile na banakokota tumbo yao banaisukumia ndani. Hata benye balipita kuma opération, walifanya ma césarienne, kidonde kisha pona, anaweza kuwa anafanya ma exercice juu ya tumbu yake na juu ya afya yake. Yaani tuko tunajikaza posture zetu ziwe zinakuwa droite kwa nani. Batu ya mingi bashaka haribisha, mi binafsi niliharibishaka posture yangu mbele, lakini Mungu uko nanisaidia pole pole. Kwa hiyo kazi ni kitu ya muhimu sana, kutumika kazi, kufanya kazi inasaidia kwa afya yako, inasaidia kwa nyumba yako, inasaidia kwa maisha yako. C'est très très important kufanya hiyo sport, mazoezi nayo ni ya muhimu sana ili kazi ya Bwana ipate kuendelea mbele. Hatutafanya kazi ya Bwana na tuko na udhaifu na tuko na uzembe na tuko na uvivu. Kazi ya Bwana ni kazi ya mashujaa, ni kazi ya mashujaa, na kila shujaa anakuwaka na discipline. Ndio wanasema disciple, wanafunzi wa Yesu, disciple, discipline. Yani unajidiscipline mukila kitu, hata mchakula. Sa vile tulivyosema, ningali nitaendelesha sa vile nilivyosema, mchakula, mumavazi, mukila kitu ni discipline, juu kuwe un bon disciple wa Kristo. Ni ile ndugu zangu nilitafuta kusema.